Sadakta kabisa, mpenzi mtazamaji, shukrani za dhati kwa kuzidi kuitengea runinga ya KBC Channel 1, ambapo sasa hivi tunaingia katika awamu ya pili, kipindi cha Tamrini, ambapo tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja, ambapo hii leo tutakuwa tunalidadafulia masuala nzima ya dini na siasa. Je, mwelekeo ni upi katika taifa hili la Kenya? Haya yote tutakuwa wenye kuzungumzia, na katika studio zetu hii leo kusaidia kufafanua masuala haya kwa kina ni Askofu Hudson Ndeda ambaye ni mwenyekiti wa chama cha madhehebu na wahubiri ambaye atakuwa tusaidia tu. Mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kwenye mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Naomba tuandamane hadi tamati. Sasa nataka tuingilie tu moja kwa moja tu katika mada yetu ya dini na siasa, na katika kama nilivyokuambia hapo awali ni kwamba katika studio zetu tuko naye mwenyekiti wa chama cha madhehebu na wahubiri, Bwana Askofu Hudson Ndeda. Karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Nataka kwanza nianzie tu swala nzima la kufutiliwa mbali kwa baadhi ya makanisa. Ni swala ambalo lilikuwa limerejerejea mno sana. Maoni yako kuhusiana na swala hilo, na je, unahisi mwelekeo ni upi baada ya hatua hiyo kuchukuliwa?
Nashukuru sana kunihost katika kipindi chako.
Karibu sana.
Swala la kuondoa makanisa katika usajili lilikuwa swala ambalo lilishitua kidogo kanisa. Maana kuderegister kanisa ndio highest condemnation unaweza weka kwa kanisa, yani kumaanisha ni umefika level ya kusema kabisa huyu mtu hafai kabisa.
Naam.
So tunakubaliana na serikali ya kwamba ndio kumekuwa na masuala yasiyo sawa miongoni mwa kanisa, maana mimi ni mhubiri, lazima nikubaliane na ukweli, lakini njia ambayo inatumika sio sawa.
Naam.
Kuondoa kanisa katika usajili ni jambo ambalo linatakiwa kuchukua uchunguzi ulio wa kina kidogo. Na kwa sababu gani niseme hivyo? Wajua, unapoondoa kanisa katika usajili ni kwa nini?
Naam.
Maana kanisa linaweza kuwa na liko na labda branches kama 20, 30. Na sasa unaondoa kanisa hili kwa usajili kwa ajili ya labda mhubiri mmoja ama wawili. Umefikiria vipi hawa wengine walioko chini ya huo mwavuli wa hilo kanisa?
Naam.
Ndio sababu nasema halifai kuwa swala la rahisi sana ambalo Registrar Society anaweza kaa chini na akafikiria tu kivyake ya kwamba kanisa hili halifai. Kunatakiwa kuwa na utaratibu wa kutosha kabla kufikia swala hilo.
Naam. Nataka tuanzie hapo awali ambapo jopo kazi lilikuwa limebuniwa kutathmini na kufanya uchunguzi kuhusiana na madhehebu mbalimbali ama dini mbalimbali ama kanisa mbalimbali. Je, unahisi taratibu ilifuatwa ama unahisi uchunguzi umefanywa ili kupata hatua hiyo ya kutupilia mbali ama kufutilia mbali makanisa kadhaa?
Ya, hilo ndio nasema kwa sababu kumekuwa na jopo ambalo limekuwa likichukua maoni na limezunguka Kenya nzima, nchi nzima, limechukua maoni ya Wakenya, maoni ya wahubiri na watu wote ambao walitaka kufika mbele ya hilo jopo. Na ndio sababu tunasema tunaona kama Registrar Society alikimbilia sana katika kuondoa hayo makanisa katika usajili, maana angengojea matokeo ya jopo, maana jopo limechukua na sasa hivi tunaamini wako katika kuweka pamoja yale ambao walichukua ili ya kwamba wakaweze kupresent kwa president. Tunaamini ya kwamba swala ambalo litatatua shida tulio nayo ni kanisa kujisimamia.
Naam.
Ya maana kuna vitu ambazo serikali haiwezi jua. Haya ni mambo ya kiroho, haya ni mambo ya vitu tunaitwa doctrine. Serikali haiwezi jua hiyo, na serikali ikitaka kufanya hili jambo itaondoa watu wasio wa makosa na watu walio wa makosa wataendelea tu. Sisi tunawajua, lakini wakitupatia kile tunaita self regulation, tutachunguzana miongoni mwetu na hatuwezi tukaruhusu mtu ambaye ataingia ajite mhubiri na afanye vitu visivyo sawa.
Naam.
Kwa hivyo watufanyie tukuwe na self regulation kama vile ilivyo tu katika kwingine. Kwa mfano, wakati kunakuwa na daktari mmoja amekosa, hatujaona wakipiga madaktari wote, hatujaona wakipiga hospitali zote. Juzi kumekuwa na hospitali ambazo zililaghai NHIF.
Tuliona wakishughulikia hizo hospitali ambazo zilihusika na makosa.
Naam.
Hauwezi, mbona tunakuwa na ile tunaita blanket condemnation on pastors na makanisa wakati jambo limetokea. Mtu ashughulikiwe kama yeye, kama individual. Tumeona mambo haya hata katika walimu, tumeona mambo haya katika lawyers. Hatujaona likishughulikiwa vile linashughulikiwa kuhusu kanisa. Ndio sababu tunaona labda kuna mtu tu ana chuki na kanisa ama na dini. Yes. Kama vile kwa mfano tunataka tufike mahali, kwa nini tunasema tujisimamie? Tunataka tufikie mahali ya kwamba kukitajika terrorist kusitajwe dini ya Muslim.
Naam.
Kukitajika ya kwamba kuna mhubiri mlaghai, isitajwe kanisa, atajwe yeye kama jina lake.
Naam.
Yes, maana kuna mtu anaweza akavaa sasa hivi mavazi ya Kiislamu akajiita Muislamu, yeye haimfanyi kuwa Muislamu.
Kabisa.
Kuna mtu anaweza jitokeza sasa hivi akasema yeye ni mhubiri, yeye haimfanyi kuwa mhubiri.
Yeye ni kujifananisha tu.
Yes, kunaweza tokea tu watu wakajitokeza na wakachafua jina la dini bure.
Naam.
Ndio.
Naam, kama ulivyosema kuwa suala hili la kujisimamia ama self regulation ambayo imechukuliwa kufutiliwa mbali kwa baadhi ya makanisa, kwa kweli inaleta changamoto fulani katika dini. Je, unahisi kuna baadhi za changamoto za masuala ambayo yanaleta ili kuonekana kuwa katika kanisa fulani masuala haya yanaonekana yakitokea kanisa nyingine yanaonekana yanatokea. Je, changamoto ni ipi kulingana na hiyo hatua ya kufutiliwa mbali kwa makanisa kadhaa?
Registrar Society hakuweka wazi sababu hivyo.
Naam.
So sasa hivi hatuna habari kamili ya kwamba ni nini kilimfanya akafikia uamuzi huo. Ingetakiwa kwa aseme hili liliondolewa katika usajili kwa sababu ya mambo haya na haya na haya, hili hivyo hivyo. Sasa tungeangalia katika hayo na tukaona kweli labda hii ilikuwa inafaa ama hii haikuwa inafaa. Labda ndio kuna uwezekano inafaa, lakini ukumbuke nimekuambia jambo moja.
Naam.
Tuseme kwa mfano hata katika Uislamu, iwapo kutakuwa na makosa katika msikiti mmoja, utakondemu Islam mzima, Kenya mzima, useme iko na makosa?
Naam. La.
Na utashughulikia huyo mmoja ama huo msikiti mmoja mahali kuna dosari ukaweze kurekebisha.
Kurekebisha, naam.
Na nimesema hizo makanisa ambazo zilikuwa deregistered si kanisa moja. Unajua hapo ndio serikali haufahamu, na ndio sababu nasema tukiwa na self regulation tutapanga vizuri. Si kanisa moja, labda moja liko na branches kama 50, moja liko na branches kama 30. Sasa umeondoa hili kanisa kwa usajili kwa sababu ya huyu mtu mmoja ama kwa sababu ya hawa wahubiri wote 30 katika branches? Na hilo ndio swala tunaona alimiss kulifikiria na kulitazama kwa kina. Na tena inatakiwa tunaposema self regulation, ndio kunaweza fikia hapo kuwe na point ya kwamba kanisa hili halifai kuendelea, lakini lazima mtu apewe haki. Amepitishiwa through process iliyo nzuri ya kuonyesha kwamba kweli huyu mahali amefika hawezi akarekebika. Kila makosa si ya kupiga mtoto. Kuna makosa mengine unaangalia ni ya kurekebisha mtoto. Na swala kama kwa mfano lile lilifanyika Shakahola, hilo hatukubaliani nalo.
Naam.
Hilo si swala nzuri, hilo si hata swala nataka tuongelee. Lakini kuna makosa mengine ama kuna mambo mengine madogo madogo ambayo condemnation yake haifai kwa kufunga hilo kanisa. Inafaa mtu kurekebishwa, na kuna njia mingi ya kuapproach hilo swala.
Naam. Nataka tuongelelee masala ya ushoga na wasagaji, lakini kabla hayo unahisi kweli kuna swala hili la kanisa kufutilia mbali zinaweza leta migawanyiko za kidini?
Ndio inaweza ikalete, kwa sababu kwa mfano sasa hivi tunaona kama tuseme kama zile ambazo zilifutiliwa mbali ni Pentecostals peke yake.
Naam. Naam. Naam.
Inamaanisha hakuna mahali pengine kuna dosari ndogo ndogo, zipo dosari ndogo ndogo zitakuwepo kila mahali.
Naam.
So lisiwe swala ambalo linaonekana kama makanisa la Kipentekosto ndiyo yanalengwa kwa ajili ya wachache.
Naam.
Na maybe kwa hilo pia kuna jambo ambalo nilisahau kulitaja, ningependa nilitaje hapo.
Naam.
Mwaka jana mwezi wa 6 serikali ilisema imeruhusu usajili wa makanisa, na kulingana na records tulizo nazo, applications zimefanyika zaidi ya milioni 1 ya kuregister makanisa, lakini Makanisa kama 10 tu yamesajiliwa.
Naam, endelea.
So tunataka Registrar Society akaweze kutoa orodha ya makanisa ambayo yamesajili tangu mwaka jana, wakati serikali ilisema imeruhusu usajili wa makanisa.
Yeah.
Maana zaidi ya milioni 1 zimefanya application. Atoe orodha aseme tumeregister hizi 5, tumeregister hizi 20 na hizi zingine ambazo hatuja register sababu ni hii na hii na hii.
Yeah. Okay. Naam.
So tunaomba serikali kama kabisa ukweli walikuwa na ukweli kusema kwamba makanisa zisajiliwe, basi tunataka kuona makanisa yakisajiliwa. Unfortunately, wakati kulifungwa registration ya makanisa, wewe unajua wakati huo ndio atheists ilikuwa registered.
Naam.
Wamezuia kuregister makanisa na wanaregister atheists, watu ambao wanasema hakuna Mungu. So inamaanisha registrar anakubaliana na hawa watu ya kwamba hakuna Mungu, ndio labda sababu makanisa ziandikishwe.
Kisa na maana?
Hatuelewi, hatuelezi.
Naam. Ni swala ambalo tutakuwa tunalizungumzia vizuri. Sasa nataka tuelekee upande wa ile uamuzi ulikuwa umetolewa na mahakama kuhusu wanashoga ama ushoga na wasagaji. Kwanza, mtazamo wako ni upi kuhusiana na uamuzi huo?
Hilo swala ni la kusikitisha sana. Hata wale watu hawaamini kama kuna Mungu au atheists ambao walikuwa registered, hata wao wanajua hilo ni swala halifai.
Naam.
Swali langu kwa judges ili wakaweze kulielewa kwa njia iliyo mzuri. Unajua kuna njia unaweza ongelesha mtu jambo akaweza kulielewa.
Naam.
Si mngeanza na kupendekeza swala hilo kwa watoto wenu? Waambie kijana wako ama msichana wako hili swala ni zuri, unaweza ukakuwa shoga au unaweza kuwa hivi.
Naam.
Kama hilo ni swala ambalo hauwezi ukalipendekeza kwa ajili ya watoto wako, ni swala ambalo halifai. So hilo swala la koti kupitisha kwamba hicho kikundi cha washoga na wasagaji wanaweza kuwa registered ni swala ambalo linasikitisha sana. Ni swala ambalo halikuheshimu maadili ya nchi hii, maana hii nchi ina msimamo wa kujulikana kwamba inaheshimu Mungu. Ni swala ambalo halikuheshimu tamaduni za nchi, maana hata katika utamaduni, hata ile mtu ambaye ni mbaya zaidi anajua ndoa inafaa kuwa katikati ya mwanamume na mwanamke, haifai kuwa mume kwa mume ama mke kwa mke. So hili ni swala mbaya sana, hata ni swala la aibu kuzungumzia. Sijui hawa judges mahali wameketi na wanaposikia Wakenya wakilizungumzia hili swala wanafikia namna gani? Tunaomba hawa judges wakaweze kukaa chini, maana wanaposema kwa mfano sheria inaruhusu. Hebu niwaulize hivi leo hivi, iwapo wanyang'anyi na wakora,
Naam.
wezi watakuja mbele yenu waseme ni haki yetu, tunataka kusajili chama cha wezi na wakora tujulikane rasmi tupo.
Naam.
Sasa mtawarejesti kwa sababu ni haki, wanafaa kuassociate. Hakuna mambo ingine utaangalia uone kwamba swala hilo halifai. So tunaona swala hili ni kama liko na msukumo mwingine zaidi ya vile majaji wanavyoliangalia. Nataka waangalie hivyo nimesema. Tuseme kama sasa hivi wachawi waje waseme hata sisi tunataka kujisajili rasmi, ijulikane sisi tuko katika hii nchi.
Naam.
Watasema sheria inawaruhusu wakaweze kuassociate, ama kuna vitu mingine wataangalia maadili ya nchi, waangalie tabia zetu, waangalie tamaduni zetu. Hivyo ndivyo mlitakiwa kuangalia hili swala. Hili ni swala ambalo limelenga kumaliza kizazi, ni swala limelenga kuharibu kizazi, maana tukiruhusu hili jambo kwa miaka mingine 10 utaona hakuna kizazi katika hii nchi. Kizazi kitaanza kudidimia. Na kuna usemi ya kwamba kuna watu wanataka Waafrika wapungue. So sijui kama wanatumia judges ama namna gani, wajua mimi nazungumza wasiwasi kwao.
Naam.
Yeah.
Umeongelelea swala la maadili na tamaduni, ni swala ambalo ni muhimu sana hususan katika Afrika nzima ukipenda.
Yes.
Kuna sera zinazohusiana na maadili kama vile utoaji wa mimba na kama vile unasema ndoa za jinsia moja. Je, unahisi masuala kama hayo zinaweza kugusisha masuala ya kidini? Je, mvutano inaweza kuonekana kati ya serikali na viongozi wa dini kuhusiana na masuala kama hayo?
Yeah, no, kuna mvutano maana tunashangaa kama viongozi wa kidini tunashangaa conscious ya serikali iko wapi tunapozungumzia swala hili.
Naam. Naam.
Hebu fikiria Khalid, kama wewe utaanza kutembea hapa kwa barabara, unaona wanaume wawili wameshikana wanatembea pamoja, mmoja anasema huyu ni mke wangu, na unamuona mtu na labda ana ndevu nyingi kama zako, anaonekana tu ni mwanaume hivi.
Naam. Naam.
Utalisikia vipi? Utasikia vipi kama utatembea kule barabarani ukaona mabinti wawili wanatembea na huyu anasema huyu ni mke wangu na huyu anajiita mume? Ni lini mke akawa mume na ni lini mke? Basi hata Mungu mwenyewe alisema tuzaane, tuongezeke, tuijaze dunia. Wanaume wawili watajaza dunia vipi? Wataongezeka vipi? Wanawake wawili watatimiza hilo andiko namna gani? Hilo ni swala ambalo kwangu mimi nalitaja kama abomination. Ni swala ambalo halifai kuwa kabisa. Na hivyo ulivyosema ukweli ni kwamba ikiwa majudges wataendelea na hii mtindo ambao tunaona, then kesho pia wanadada ama watu wataenda kotini waseme tunataka haki ya kuwa tuna avya mimba, kwa sababu ni haki yangu, nataka kuamua kama nitakuwa na mtoto ama nisiwe naye. Na iwapo ni hawa majaji tunaona, then tunaona wakihalalisha jambo hilo, na mwisho tutapoteza maadili kabisa katika nchi.
Kabisa. Ni swala ambalo ni muhimu sana.
Yes. Yes.
Maadili ni swala muhimu kwa nchi kuendeleza ama kuendelea kukua. Nataka nilegeze kamba kidogo. Je, kanisa, wewe kama askofu ama kanisa mnasema nini kuhusiana na uamuzi huo? Na je, msimamo wenu ni upi kuhusiana na hayo?
Msimamo wetu ni huu. Hilo ni swala ambalo halifai hata kujadiliwa. Wacha kuruhusiwa kuwa registered.
Naam.
Ni swala ambalo halifai hata kujadiliwa katika hii nchi. Na kama kanisa tunaamini ya kwamba tuko na serikali ambayo inamtii Mungu. Tunataka kuona msimamo wa serikali kwa swala hili. Tunataka tusikie serikali ikisema imekubaliana na majudges ama haijakubaliana na judges.
Naam.
Hiyo ndio msimamo tunangoja kusikia. Na pia ni vyema nikaseme wazi, kanisa liko nyuma ya Kaluma, Honorable Kaluma.
Naam.
Tunataka tuone hiyo bill ikiwa imepitisha bungeni ili swala hili lisiwe swala la kujadiliwa tena katika hii nchi.
Naam.
Na apili yetu inaenda kwa MPs, kwa bunge. Tunataka kuona mkisupport hiyo bill kama kabisa mnaheshimu maadili ya hii nchi. Tunataka kuona mkisupport hiyo bill. Unfortunately, tumekuwa tukifuatilia, tunaona ni kama ni swala ambalo wengine wanalihepa. Tunataka kuelewa kwa kina ni kwa nini wanahepa hilo swala.
Naam.
Hawataki kulizungumzia waziwazi. Kwa hivyo kanisa liko nyuma ya Honorable Kaluma, tunakusupport, tunasimama na wewe kusema kwamba hiyo bill kazana ikaweze kupita ili tukaweze kufungia nje mambo haya. Tuliona kwamba judges ilisemekana walirule on technicality. So kumaanisha hawakuangalia swala la kisheria, hawakuangalia swala la kitamaduni, hawakuangalia swala la hata conscious, dhamira yetu, dhamira ya huyo judge. Ninaamini hao majaji wengine wameoa na wengine wameolewa. Mbona wao hawakuchukua huo mkondo ambao wanajaribu kusukumia Wakenya? Ama waondoke kwa ndoa, wajoini hao waseme tumegundua jambo lililo zuri kuliko lile tulikuwa tumefanya mbeleni.
Naam. Naam. Ni swala la kungoja tu iwapo mbunge huyo atafanikisha mswada huyo.
Yeah.
Na sasa nataka tuelekee swala la gharama ya maisha. Ni mwaka mmoja sasa na siku kadhaa ukipenda tangu serikali ya Kenya Kwanza kuchukua hatamu ya uongozi. Gharama ya maisha ndiyo swala ambalo limekera sana Wakenya. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hayo? Kwa sababu siku tatu nne zilizopita pia gharama ya mafuta imeonekana ikiongezeka. Je, unatathmini aje swala hilo?
Kwanza nianzie kwa kushukuru serikali kujaribu kuweka mikakati ya kuweza kumitigate kuona kwamba hilo swala linashughulikiwa. Tumesikia rais akisema kwamba kuzungumzia habari ya mbolea, wameshukisha mbolea kutoka shilingi 6,500 hadi 2,500 ili kusaidia wakulima wakaweze kuzalisha chakula kwa gharama iliyo chini.
500, naam.
Pia nipongeze serikali kwa ajili ya swala la Hustler Fund before nikuje kwa hiyo. Ila hiyo Hustler Fund maybe ni swala ambalo ni swala nzuri, lakini ni swala ambalo linafaa kufikiriwa kwa sababu kama mtu ana apply loan na pesa anapata ni shilingi 500, mimi na wewe tunaweza jiuliza basi ni biashara gani mtu ataanzisha na shilingi 500 ili akaweze kujikimu kimaisha na aweze pia kulipa hiyo loan na akajiendeleza kwa maisha. So the idea ni nzuri, ila sasa figures ndio zinafaa kufikiriwa so that ikiwa ni loan mtu anachukua, iwe loan ambayo inaweza saidia mtu, ambayo inaweza saidia hawa ambao wanaitwa ni hustlers. Nipongeze serikali pia kwa kuajiri walimu zaidi. Hiyo ni a step forward, maana walimu hata sasa hivi bado ni wachache shuleni, hawatoshei kusomesha watoto wetu. Hilo ni swala nzuri sana.
Naam.
Swala ambalo naliweka kwa juu sana kwa serikali hii ni swala la security in the North Rift. Ya hilo nipongeze Mheshimiwa Kindiki, amefanya kazi, amejaribu. Hata juzi nimekuwa Lodwar nikapita hiyo njia, wakasema at least kwa muda mrefu hawajasikia mlio wa risasi.
Naam.
So at least hilo amescore, amefanya kazi iliyo nzuri. Nipongeze pia serikali kwa kurudisha port Mombasa, kwa sababu ulikuwa umeona watu wanalia kazi zimepotea huko, zimeharibika. Ni swala nzuri kufanya hiyo. But then having said that, tujiulize iwapo umepatia wakulima mbolea wakaweza kuzalisha chakula kiwe kingi
Naam.
kwa bei iliyo chini, na upande huu mwingine umepandisha bei ya mafuta ya trakta ya kulima,
Naam.
gharama ya stima ya kusiaga unga ama kusiaga kama ni sukari ama kufanya production imeenda juu. So ninapojaribu kusema ni hii, mipango iko mizuri, lakini imerudi ikamwagiliwa maji baridi. So hiyo mipango sioni bei ya chakula ikirudi chini, kwa sababu mafuta ina determine bei ya kila kitu. Unapozungumza mafuta, yes, mafuta na stima, hizo viwili ukiguza, hata kama ulikuwa umeshukisha bei ya vyakula utaona imerudi kupanda, maana bei ya usafiri itapanda.
Bei ya bidhaa tofauti, naam.
Tuseme kwa mfano kama wakulima in North Rift wamepanda mahindi na kweli harvest iko mzuri mwaka huu, lakini hayo mahindi yatasafirishwa na lori inatumia diesel. Hayo mahindi yataenda kusiagwa na stima. Ni vipi bei ya unga itarudi chini? So ile pesa ulikuwa umepeana kwa mbolea itarudi tu kwa gharama na tutabaki tu tumekwama mahali tupo.
Naam.
Sasa hivi sukari kilo 2 inaenda shilingi 500. Unga bado iko bei juu. Mafuta watu wameshindwa kutumia magari. Hata next time ukiniita hapa nitakuja mguu. Sitaweza kudrive because mafuta iko very expensive and all that.
Naam. Kabisa.
So the cost of living ni swala ambalo serikali inafaa ilishughulikie kwa haraka sana. Maana ni swala ambalo linaumiza kila Mkenya. Na pia kando na mafuta na kando na stima, tuangalie finance bill as a whole.
Naam.
Ime introduce tax mingi sana whereby Khalid, wewe sasa hivi payslip yako iko na negative mingi sana,
Naam. Naam. Mingi sana.
na ingekuwa vyema kama hizo tax ziko hivyo, watu wanakuwa tax tulipe ushuru ili tulani nchi yetu sisi wenyewe. Hiyo ni idea mzuri. Lakini kuna swala lingine ambalo hauangalii. Baada ya kukatwa hizo pesa, bado ukienda kufanya purchase yoyote huko nje, bado unalipa VAT.
Iko hali ya juu na bado unalipa VAT.
Iko hali ya juu.
Naam.
So kumaanisha at the end of the day half of your salary inaenda kwa serikali.
Kabisa.
Unaangalia ile iko kwa payslip, lakini wakati unaenda kununua shati umelipa VAT.
Naam.
Wakati utaenda kufuel gari yako kurudi nyumbani umelipa VAT. So kama taxation ingekuwa, mimi si mwanauchumi, lakini hizi ni vitu naweza ona tu na macho. Kama taxation ingekuwa vile ilivyo na isalie hapo, Alafu waondoe VAT katika purchases, ingekuwa nafuu kidogo kwa mwananchi.
Naam.
So gharama ya maisha ni swala ambalo liko muhimu sana, ni swala ambalo serikali haifai kulinyamazia. Imefika mahali familia haziwezi zikala mara mbili kwa siku ama mara tatu, labda watu wakipata breakfast, mambo ya lunch wanafaa kusahau kabisa, na jioni ikwe. Yeah.
Naam, kuna tafiti za hivi majuzi zilizofanywa na mashirika kadhaa kama vile Infotrack ambayo inaashiria hali halisi hapo nchini. Na kumbuka kwamba utafiti ya Infotrack ilionyesha kwamba serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Rais William Ruto ilipata alama ya cha. Je, mtazamo wako kuhusiana na hayo ama unahisi tafiti hizo zinalinganisha vizuri na jinsi hali inaendelea katika nchi?
Sijui waliohojiwa, mimi sijahojiwa, lakini wanapofanya utafiti wanasema wamezungumzia watu.
Naam.
Kitu nataka nifanye niseme, hata pamoja na kuzungumza kusema hali ya maisha na gharama ya maisha imekuwa juu,
Naam.
nafikiri hii serikali sasa finances zao za kwanza, what do you call it, their budget, budget yao ya kwanza sasa ni mwaka huu, maana walipoingia kwa serikali wametumia budget waliopata pale.
Naam.
So the best time ya kujaji hii serikali ni mwisho wa kipindi cha mwaka huu wao wa kwanza, maana ukizungumza watasema bado tunaweka mikakati kwa ajili ya hili, tunaweka mikakati kwa ajili ya hili. So tunaweza wacha kuwakosoa sana katika kipindi cha mwaka mmoja, lakini huu mwaka wa pili hawatakuwa na sababu, hawatalaumu ya kwamba hatukukuwepo na budget, hatukupata treasury ikiwa na kitu. Sasa wako na kitu na tumesikia serikali ikisema imecollect ushuru mzuri sana. So tunataka tuone barabara kwa wingi, tunataka tuone shule zikijengwa, maana mambo ya CBC ina introduce kuwe na classes mpya, walimu waongezeke kama vile serikali inavyoongeza hivyo. So hiyo alama waliopatia ya C wamewapatia kwa sababu wao wamehoji watu, lakini every score ambao serikali itapata wajue inakosolewa na cost of living, maana hilo ndio watu wanafeel kabisa, kila mtu analifeel.
Naam. Tukiongea gharama ya juu ya maisha hivi majuzi ama siku tatu nne zilizopita baada ya gharama ya mafuta kuongezeka, kuna baadhi ya viongozi wameonekana kutoa matamshi tofauti. Na hapo jana naibu rais Rigathi Gachagua aliporudi nchini ameonekana kutoa taarifa akiwaambia tu viongozi hao kwa kuwa wawajibike, wasitoe tu matamshi pale popote waliko, ukizingatia kwamba gharama ya maisha kwa Wakenya bado inaendelea kwenda juu. Je, mtazamo wako kuhusiana na hayo, na je, unahisi serikali imewajibika vipi kumaliza swala kama hilo?
Rais anaweza kuwa kuna mawazo mazuri kwa ajili ya hii nchi, lakini swala ambalo ninaweza nikasema katika cabinet yake kuna wale ninaweza ita jokers wengi.
Naam. Naam.
Wajua, uwezi ukajoke na maisha ya watu. Mtu ako na njaa na wewe unafanya comedy out of it, unafanya mzaha.
Mzaha. Naam.
So swala moja ambalo kimtazamo wangu lile ninaona li serikali kuweza kutekeleza wajibu wake, nafikiri imefika wakati serikali ikaweza kuchunguza tena mawaziri, uwezo wa mawaziri wengine, sio wote, kuna wachache kama kwa mfano nimesema Kindiki amefanya kazi nzuri na wengine, lakini kuna mawaziri wachache wakiendelea kwa hii serikali miaka 5, hizo wizara zao hazitaweza kufanya chochote, maana wengine hawajaamini ya kwamba amekuwa waziri.
Naam.
Anaona kama bado ako katika wakati wa campaign. Nakumbuka rais akisema ya kwamba kwa serikali wanasiasa watakuwa wawili, yeye na naibu wa rais. Lakini kile tunasikia kutoka kwa mawaziri kila siku ni siasa tu, hawatuambii ni nini wanafanya wengine, ni nini wanafanya kwa wizara zao. Na ndio sababu rais aliwaambia ikifika mahali mimi ninajua zaidi kile kinafanyika kwa wizara yako zaidi ya wewe, and then utajiuliza kama unahitajika. So I think it is time the president akaweze kuangalia tena mawaziri wake. Hawawajibiki wote, na hao ndio watatoa pancha ya serikali ikaweze kukosa kuperform.
Naam.
Kabisa. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini kabla sija ama hatujatoka studio, nataka nikupatie tu dakika moja tu useme tu neno lako la mwisho kuhusiana na masuala ambayo tumeongelelea la makanisa hadi gharama ya maisha. Je, mwelekeo ni upi sasa hivi? Na je, unaambia nini Mkenya ambaye anakutazama sasa hivi ama Wakenya kwa jumla?
Tunataka kutia Wakenya moyo ya kwamba ijapokuwa hali ni ngumu, lakini wacha tuendelee kumtazama Mungu.
Naam.
Mungu hawezi akatuacha tukafika kiwango ambacho hatuwezi tukajimudu. Na ninataka kuzungumzia pia majaji wetu.
Naam.
Tunataka mjue mmekosea nchi, maana mambo ambayo mmefanya katika ruling yenu ni swala ambalo limelenga kumaliza kizazi, linalenga kuharibu maadili yetu, linalenga kuharibu imani yetu. Ni swala ambalo nataka mfikirie tena na tena, mkaketi chini mkaone ya kwamba mliweza kukosea katika uamuzi wenu. Na msipofanya hivyo, mjue Wakenya hawatawasamehe. Wakenya hawatasamehe nyinyi judges kwa mambo ambayo mmefanya. Kwa serikali ni wakati tuangalie gharama ya maisha. Wakenya wanaumia. Sisi tuko nao makanisani, tunaweza kukuambia kwamba maisha ya wengi imebadilika kabisa na watu wanafinyika.
Naam.
Asante.
Asante sana. Mtazamaji, huyo ni Askofu Hudson Ndeda ambaye ni mwenyekiti wa chama cha madhehebu na wahubiri, akitupatia tu fikra kuhusiana na maudhui yetu kuhusiana na dini na siasa. Je, mwelekeo ni upi kuhusiana na pia gharama ya maisha? Shukran za dhati kwa muda wako mtazamaji. Hapo ndiyo tunakamilisha kipindi cha Tamrini. Naona mwenzangu Irene Muchuma Odima shafika studioni tayari kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Khalid Abdullahi, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lensa Odingo. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.